Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu Alhamisi ya juma la 4 la mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu kwetu leo hii unatukumbusha wajibu wa wafuasi wa Yesu Kristo wa kutangaza neno la Mungu mahali popote duniani. Somo la kwanza linatoka waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya 18 hadi ya 19 na aya ya 21 hadi ya 24. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Marko sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 13. Karibuni tusikilize somo la Injili. Siku ile Yesu aliwaita wale tenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate, wala mkoba, wala pesa za bindoni, lakini wajifungie viatu. Akasema, msivae kanzu mbili. Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hata mtakapotoka mahali hapale. Na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kuwa ushuhuda kwao. Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu, wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, katika Injili tumemsikia Yesu anawatuma wanafunzi wake wawili wawili waende kutangaza neno lake. Tukumbuke kuwa katika mabaraza ya Wayahudi ushahidi wa watu wawili ndio uliokubalika kuwa wa kweli. Kumbe Yesu anawatuma wanafunzi wawili wawili kumshuhudia kwa watu, kwa maana idadi yao hii inathibitisha ukweli wa kimungu wanaoutangaza. Pia anapowatuma wawili wawili anaonesha kuwa utume si kitu binafsi, bali una tabia ya kijumuiya. Unahitaji kutekelezwa kwa ushirikiano, kwa kuunganisha nguvu na karama ambazo yeye mwenyewe anamjalia kila anayemtuma. Pia Yesu anapowatuma wanafunzi wake anawapa masharti ya kufuata huko endako, ili waweze kutekeleza vema kile kilicho mbele yao. Katika masharti hayo anawazuia kuchukua vitu vya njiani, anawazuia kubeba mkoba, chakula na pesa. Kwa Waisraeli walishakwisha elewa tayari kwamba Walawi walikotoka makuhani hawakupewa eneo na hawakuwa na mashamba. Riziki yao ilipatikana madhabahuni walipohudumu. Hawa pia Yesu anawatuma wakapate mahitaji yao kwa wale wanaokwenda kuwahudumia. Kumbe Yesu anaona ujumbe wake ni wa muhimu na haraka, na hivyo anatoa mwongozo kwa wanafunzi wake wa kupunguza mizigo njiani, wasije wakachelewa au wakajishughulisha zaidi na mambo yaliyo kinyume cha wito au utume wao, au wakasongwa zaidi na mahitaji yao wenyewe. Na badala yake anawapa uwezo dhidi ya pepo wachafu na kuponya, kuganga mwili na roho. Na ujumbe wanaobeba ni mwaliko watu watubu, kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Anawaruhusu pia kuchukua fimbo kama ishara ya mamlaka ambayo kwayo wamepewa na sio kujitwalia wenyewe. Wapendwa taifa la Mungu, lengo la Yesu kuwatuma wanafunzi wake ni kutoa nafasi kwa watu wengi ilivyowezekana wasikie ujumbe wake na hasa masharti ya kuingia katika ufalme wa mbinguni na hatimaye wafanye uamuzi. Pia Yesu anapowatuma wanafunzi wake anaturudisha kwenye asili ya utume na kutuonesha kuwa asili ya utume ni Mungu mwenyewe ndiye anayeita na kutuma. Rejea waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya 4.
Kumbe wajibu wa kwanza wa yeye anayetumwa na Mungu ni kuwasaidia na kuongoza watu ili waufikie utakatifu. Huu ndio wajibu wa mtume na huu ndio wajibu wa kanisa zima. Wapendwa taifa la Mungu, Yesu anatuita sasa kama kanisa, kila mmoja kwa nafasi yake akahubirie ulimwengu habari njema ya wokovu. Tukumbuke wazi kwamba tulifanyapo jambo hili kwa uaminifu, mambo hayawezi kwenda sawa kila wakati. Tutegemee upinzani na wakati mwingine hata kukataliwa kabisa. Na Yesu kwa kulitambua hilo, anapowatuma wanafunzi wake, anawaambia, na popote wasipowakaribisheni ninyi wala kuwasikia, yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kuwa ushuhuda kwao. Wapendwa wana wa Mungu, tuombe neema ya Mwenyezi Mungu ili tupatie nguvu na ujasiri wa kulitangaza neno lake kwa maneno na matendo yetu mema. Pia tuombe leo utume wa misionari wa kanisa uweze kuzaa matunda duniani kote. Mungu atubariki na kutuongoza kwenye utume anaotuitia kila siku. Amina. Tafakari hii imetolewa nami Frateli Deogratias Katai wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, mwaka wa 4 wa teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.